Mimi naenda zangu.
Ah, hapana. No, no, no. Hakuna.
Nasikia maneno msikio. Toa kitu hapa wewe.
Sawa, sawa, ni hivyo.
Oji unanipiga kwa sababu ya kupeana simu yako.
Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello my world people, my Truky family, this is Director J, your director, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. So sitaongea vitu mingi, nataka kuwashukuru nyinyi wote kwa kukuwa na mimi pamoja kwa hii muda yote. I appreciate a lot. Niko mitaa za umo na huku, so nimesema leo nakuja kusanitize na huku. I want to know more about huku. Yes, niget kujuana na watu wa huku sana. Nimefika hii mtaa nikasema ni vizuri ni confirm venye watu wako. So stay tuned. Tukipata tusipopata pia well and good. Yeah, we appreciate a lot. Cha nigotee ndugu yangu hapa nisikia anasema namna gani. Nasikia wapi wife ameniambia yeye ni fan wangu. Wife ama ni ameenda?
Ameenda hivi. Mm.
Nilikuwa nataka kwa sanitize bwana.
Mm.
Eh? Wewe unaitangwa nani?
Eh?
Wewe unaitangwa nani?
Geoffrey.
Geoffrey. Oh, nimesikia ameniita hapa nikajua basi naanza na yeye. Eh.
Ah, ameenda hivi, hebu mpate pale kwa duka kwanza.
Au kwa duka?
Ah.
Tufanye yeye maneno.
Enda.
Ni bibi yako?
Ah ah.
Si bibi?
Rafiki tu.
Ah. Ingekuwa ni bibi tungechangamka. Tungechangamka.
Kuna malipo.
E, malipo iko.
Mm.
Tukipata mko loyal, tunawabaia lunch mzuri.
Eh. Eh.
Eh. Kwa hivyo si bibi.
Ah ah.
Eh. Sawa sawa.
Acha tafute bwanake basi tu.
Bwanake ako wapi? Bwanake eh?
Tupate hiyo pesa.
Bwanake ako hapo?
Eh, acha nimtafute.
Hebu nipe nini, nipe maembe. Kuna maembe imeiva?
Eh.
Iko imeiva?
Eh.
Hebu nipe tukingoja bwana yake basi. Si ndio? Ni kama utakaa tu kwanza tukule maembe hapa alafu tuingie street ingine. Hii imetulia sana. Ama unaona aje? Eh? Eh? Tukule maembe. Hiyo maembe unauza aje ndugu yangu?
10 bob.
10 bob.
Tukadia ngapi, mbili ama tatu?
Wewe unataka kukata ngapi?
Mimi naona mko wawili.
Eh?
Naona mko wawili.
Asikata hizo. Nimeona wengine hapa wanakaa kushikana. Hawa ni watu wameoana ama ni
Eh?
hawa wanakuja pale.
Eh, huyo ni bibi na mwanake.
Nijaribu?
Mhm.
Acha niwajaribu kwanza ukiosha hiyo maembe.
Sawa.
Eh. Eh. Lakini wakubwa. Habari zenu? Ni aje?
Mzuri sana. Yes sir.
Sasa nisalimie kidogo tu.
Yes sir, sir.
Ni aje?
Salama sana.
Ah, sasa tu niwaulize maswali mawili matatu.
Kama gani? Tuko busy tunaenda mahali kidogo.
Eh.
Sorry, we are kinda busy cause kuna kitu tunaenda kufanya na tunaenda na time, so I'm so sorry hatuja kudisrespect, but I think we're just busy.
Ehe. Aha. Okay, haina noma.
Yeah.
Nilikuwa nauliza tu kama naweza pata maybe kama advice hivi kwa sababu okay, sisi tunafanya kitu inaitwa street talk.
What kind of advice?
Tukikutana na watu tunaongea vitu mbili tatu, tunaulizana tu maswali.
Mm-hmm.
Unaona, more especially watu wazima kama nyinyi.
Mm-hmm.
You see, yani umepitia kitu life kama yetu, unajua si ni mayouth.
Yeah.
So maybe mnaweza advice kidogo, tuko na kamera pale. Tunawaambia tu vitu mbili tatu, zile vitu zina kama sahii kuna maandamano.
Oh. Oh, so like hii kamera ni kinda press ama what's happening?
Mnaturecord?
Yeah, it's like a press.
Mm-hmm.
And si lazima tu upload, haitakuwa uploaded kama utaki.
Uh-uh. Are you for real?
Yes, kama utaki itakuwa uploaded, but juu ni advice, unaweza si uko na sister mdogo ama uko na mtu mwingine mdogo tu unaweza advice.
Like, oh. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
You understand?
Yeah.
So tunapata kitu kama tunaweza songea pale kando kidogo tuongee vitu kama hiyo na tuwabaie ka lunch, si mbaya.
Hey, boss, si kwa ubaya lakini so umeona tu nimekuambia like we are tu kuna mahali penye mzee ananipeleka and it's been long, so singetaka like we take our time, so Kindly tu out of respect.
Eh, eh, ehe.
Acha tu sisi tuende kule tulikuwa tunaenda. Si kwa ubaya.
Okay. Okay, sawa. Wacha basi nisiwaharakishe kitu ingine. Acha niulize tu hii. What if you just give out advice kwa, acha niongee na boss mwenyewe kwa sababu unakaa umepitia life, unakaa kidogo, unakaa mwanasiasa, unakaa wewe ni mkubwa, unaona? Vijana wakiandamana hapa hivi nje, unaweza wapea advice kama gani?
Advice naweza pea vijana, kuandamana sio mbaya, lakini pia you have to be safe.
You have to be safe.
You have to be safe. Inamaanisha unataka kuandamana kuhusu nini na nyakati gani na ni kwa nini.
Kweli.
Kama sasa hivi umeona tumepoteza uhai, vijana wengi wamekufa sana.
Kweli.
So it depends with the way you.
So si mbaya na si mzuri according to wewe.
According to me, kila mtu ako na right ya kufanya kenye anafaa afanye kwa njia inayofaa.
Ako na right. Oh. Kwa njia yenye inafaa. Si unaona hiyo ni advice tumepata.
Okay.
Eh? What about you?
You still need the same advice about see mambo ya Oh, okay, sawa.
Maandamano ya. Kwa sababu it's the trending, eh? Kitu ambacho kinafanyika hapa Kenya saizi.
Oh, okay. Oh yeah.
Eh.
By the way, everybody knows kumekuwa na maandamano and I think it depends with the individual ni nini anaenda kuandamania. Kama unaona utaenda street uende uandamane, cost of living imekuwa juu, it's your right, enda uandamane. Bora tu usiviolate kitu yoyote, usiende pale nje uibe kitu ya mtu, kwa sababu at the end of the day hakuna kitu ya mtu inakuuliza kitu. Wenda pale kwa street, beba sufuria yako, beba kitu yako yoyote, but just don't touch kitu ya mtu ama uanze kudisrespect watu. Life ni muhimu pia, usiende huku upoteze life yako kwa vitu zenyewe. First of all, ule mtu mwenye anakuambia uandamane, yeye ako fiti huko kwake na wewe uko huku kwako. At the end of the day utarudi kwa cube yako na yeye ataenda huko kwa bungalow yako. So saa zingine mi tu advice naweza mwambia, andamana ukitumia akili yako, usiache akili nyuma, wacha akili itangulie ukifuata, usiende na upepo hivyo tu.
Ukifuata. Wow.
Yeah.
Na sasa unaona hiyo ni advice yenye. Okay, so if I may ask, nyinyi ni is it a couple ama ni nyinyi ni marafiki tu?
Really?
Kwa sababu kuna wakati ulisema mzee anakupeleka mahali, saa ndo maana nimeuliza hiyo swali.
Yeah. Yeah, see, we are couple. We are married.
Oh.
Yeah, we are married.
Wow. Eh, ndauliza swali lingine moja basi before muende, ndawachilia sasa muende.
Hiyo si imetosha baba.
Hiyo tu moja. Oh. Anasema tusonge tu kidogo, kidogo tu.
Eh, na si mko
Hapa hivi.
Yeah.
demanding. What?
Si demanding, tunaomba please.
Hapa imetosha.
Sawa.
Hapo iko sawa?
Hapo iko sawa.
Uko sure?
Eh, kwa ukuta? Hapa. Ah, sawa. Hapo.
Eh,
Yeah, hapo iko sawa.
na nikuulize, tutafika mahali nilikuwa ninapelekwa kweli?
Eh. Tunaenda tu saa hii. Hapo iko sawa? Ah, sawa. Ni hivyo tu. In fact ni less than 2 minutes and kwa sababu nimewasimamisha ile kuomba msamaha ndawabaia hata kama ni kachai ka 5K. No, mwende mkanini. Sawa? Tafadhali mzee, usikatae. Sawa?
Mimi ndo nafaa ninunulie mtu kama wewe.
Eh?
Mimi ndo nafaa ninunulie vijana kama nyinyi lunch.
Ah, okay.
Eh?
Ni sawa sawa, lakini mimi nawapea kwa sababu nimewasimamisha, si kwa sababu ati niko nazo.
Sisi tumejipanga.
Eh.
Sasa
Unaweza simama hapa hivi labda tafadhali.
sema uninunulie lunch, hiyo itakuwa mzuri.
Aha. Kwa nini? Nani?
Wacha mimi ndo nikununulie lunch.
Ukweli? Itakuwa mtu wa kwanza kunibaia lunch.
Mimi ndo nikununulie lunch.
Eh.
Unadhani unaweza nipea namba yako ya simu?
But mimi mzee sasa sitaki namba, sitaki lunch, mimi ndo nataka kukubuyia.
Wacha nikununulie, weka tu namba yako hapo.
Ai,
Weka namba yako hapo.
uko serious?
Weka namba yako hapo.
Eh. Eh.
I know time is money.
Yeah.
Baby, uko serious unambaia lunch?
Let me buy him lunch, eh?
But at least ndio tuharakishe ndio tuweze kuenda because unaona pia kuna vile mvua inataka kunyesha, so yeah, usikule time yetu sana.
Eh. Eh.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa, mimi ndashukuru tu sasa nitasema nini? Aha.
Sasa si unaweza angalia tu M-Pesa yako. Just look.
Eh. Yaani umenitumia 20K
Yeah.
ya lunch.
Yeah.
Eh. Mama, leo nakupeleka out.
So nadhani tukikuacha hivyo utakuwa sawa sana.
Asanteni sana, nimeshukuru sana. Eh, eh. Asante sana. Hiyo tu sitakuwa na mambo mingi ingine ya kuuliza basi, but kwa sababu mmekaa kwa relationship, naweza kuuliza mmekaa for how long kwa relationship yenu?
Wow. Eh, hey, if I think Sasa tunaelekea 11 years.
11 years together.
Yeah, tunaelekea 11 years.
Uko sure?
Yeah, sure. Tunaelekea 11 years. Kwani tukai kama tuelekea
Unakaa mdogo like kwa hiyo miaka.
Maybe muulize siri enda atakwambia mbona kwa nini nakaa
Hebu niambie mzee.
Siri ni kutunza mwanamke. Mwanamke lazima ang'are, kuwe msafi, aende salon. So unaona hata vile anakaa huyu mama figa, unaona iko pali yake.
Figa ni mzuri. Asi kwa nini unataka kusimama hapa hivi? Au unataka kuonekana na venye unatupea mazee. Nimepewa 20K ya lunch. Yenyewe asante.
Sitaki kufuatwa.
It's rare you meet na watu wako so generous. So si kila mtu ako generous.
Yeah.
Ati nikutumia na reverse.
Ah, that is akarivas.
Unaweza mforwardia. Umemforwardia yeye.
Ah, huyu boss haezi.
Unaweza forwardia.
No need, no need. Wow. So mmesema mmekaa 10 years. In this 10 years.
Sahi tuko March. You see around August 16th tutakuwa tuna celebrate our 11th anniversary together.
Wow. Changamoto umekutana nazo kwa hii ndoa ni kama ngapi ama ni kaa gani?
He.
Changamoto moja tu ninasema hii, kama nilipita hii basi tutakaa hata 30 years ama tutakaa mpaka Mungu wakati atachukua mmoja wetu.
Wacha nikwambie, ushikilie hapa hii simu yangu, najua unataka kusikia pia advice ya changamoto ya hii marriage yetu ama sio hivyo?
Ndio hiyo ndio.
Okay, sawa. Mi the only challenge nimepata kwa hii marriage yetu sana sana, unajua huwezi kuwa tu ati ni perfect. Lazima kuna zile vitu zenye zita happen, kuna zile vitu zenye zina happen. You know how to work it out yourselves.
Okay.
Kama ni kwenda tuseme kama for example watu wamekosana, mnaweza enda mkae mahali muongee, you talk out nini inawasumbua. Lakini mainly mimi ile challenge yenye nimepata kwa hii marriage, miscommunication. Mzee wangu ni mtu wa mabiashara. Mzee wangu ni mtu wa mabiashara, unashika. So unaweza pata mwezi mzima ako tu ma business, saa zingine unasikia ako huko London, saa zingine unasikia ako Australia, saa zingine unasikia sijui ako Kisumu, mara sijui ako wapi. Yaani tuseme tu kwa mwezi mnaweza onana one week.
One week. Okay.
Na mwezi iko na siku ngapi?
Yeah, mwezi kuna siku 29, 28 to 31.
28 to 31. So hebu imagine as a wife in this marriage, unaona kama hauko patient, so unaweza shikwa na temptation ya kwenda kucheza huko nje, lakini because I love him, I've been beside him for sahii tunaenda kumaliza 11 years, so imebidi tu ni cope.
Ehe. Kucheza nje.
Yeah, imebidi tu ni cope nayo.
Ucooperate. Mzee, challenge gani umepitia katika hii marriage yako?
Yeah.
Okay, challenge ni ile vile kukua mbali na familia.
Aha. Hivyo ni the same same issue tu.
It's more challenging because now you're not together with the family. Mara umetravel hapa kule, unaelewa.
Na ukiwa uko nje upatangi tusichana maybe tuna kuseduce pale kwa sababu watu wako na pesa wanapitia challenge kama hizo.
Wako, lakini inategemea na vile we mwenyewe umejipanga. Yes.
Inategemea na vile wewe mwenyewe umejipanga.
Panga na vile umeamini mtu wako, yeye pia ameniamini.
Aha.
Yeah,
So you guys mnaaminiana in short.
kabisa.
In short, you guys are loyal.
Yeah, of course. 11 years si mchezo. Me, I trust him. Apart from trusting him, of course I love him. Ni mtu ako loyal. Apart from tu hii distance barrier, hatujai kuwa na issues yoyote, sijui madem, sijui niko na competitor, sijui naanza kuwa na insecurities zake, nitakuwa nimemdanganyia. Yeah.
So okay, right now bwana yako anashikanga simu yako?
Always.
Eh?
Hata inanga password simu yangu, hata inanga password.
Ah, uongo.
Serious.
Ukweli mzee?
Hakudanganyi.
Eh?
Hiyo naingia saa yote nataka.
Unaishika tu venye unataka?
Kabisa.
Ah, what about wewe? Simu yako eh.
Yangu juu mimi ni mtu wa mabiashara. Okay, yeye hushika mara moja moja.
Oh, yeye anashikashika mara moja moja but si kila wakati.
Mara moja moja.
Mbona si kila wakati unashika simu yake?
Wacha nikwambie kitu ingine, being in a marriage, unaona simu ya mwanaume ni kama police station.
Ukitaka kulia ama ukitaka unending cases, so unaona mtu nikiendaga police station huko kuna kuanga na makesi zenye haziishi.
Ehe.
So simu ya mwanaume ni kama police station.
Eh.
Ukitaka kulia utalia. So mimi
Wewe ni kama tear gas.
tear gas, mimi sishughulikangi na simu yake. So for my peace of mind, though sisemi ati he's cheating on me or anything, kwa sababu hajai kuwa in a compromising position yenye mimi naweza sema ati maybe he's cheating on me or anything, but mi simu yake mi sishughulikangi nayo.
Eh. Oh, if I may ask now, kwa sababu tumekaa nimeongelesha sana na tumenini sana.
Yeah.
Mi nafanya kitu inaitwa YouTube na pia inaitangwa loyalty test. Hii loyalty test sometimes tunaangalia, tuna confirm kama you are true to your partner. Unaweza kuwa free to confirm hiyo maneno yako umesema kama ni ukweli wewe uko mtrue kwake.
Okay, kama ako niko mtrue kwake, imagine hata ukitaka saa hizi chukua simu yangu.
Yeah.
Unaona hata nimempatia, nikitaka kukupatia advice nimempatia nishikie. Ako nayo.
Eh, what about you, sir? Si ni iko tu inaweza kuwa poa pia wewe wenye amekupia yake hivyo na wewe utupia yako pia, we confirm kama you guys are okay with it.
Mm. Mhm.
Ama before then, kwa sababu kona yake hapa tuna confirm, alafu tena tunachukua yako tuna confirm.
Mm. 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 Mm.
Ama unaonaje mtu wangu?
Unataka kuconfirm nini?
Si mimi na confirm, ni yeye.
Mm. Yeye ndiye ana confirm.
Kwa sasa hii wewe ndio na confirm kwa sababu si ati tuna confirm tu confirmie sisi.
Mhm. Mm. Mm.
Ah ah, you're just doing it ili kuprove kwa sababu kuna umeadvise watu pale nje.
Mm. Yes.
Unaona? Kwa prove, kwa show good example.
Mhm. Mm. In the society.
Yes.
Mhm.
Si unaonaje?
Okay.
Inaweza kuwa sawa. Ah.
Sweetheart, unaona aje?
Wewe uko aje? Uko kwanza, first of all,
Eh.
sijui kama ata feel baadaye kwa nyumba nina mdisrespect kuangalia simu yake, kwa sababu unajua wewe ukishaenda sitaki kukuwe na issue ati wewe mbona strangers wanatupatana kwa barabara alafu wanakuja kuangalia simu zetu, alafu sijui na kwa saa zile mimi nitakuwa niko na issues, wewe hautakuwa.
Aha. Kweli kweli.
So saa zile wote kumeenda, mimi ndio nitabaki kwa noma.
Yeah.
Huyu mzee huyu,
Aha. Haya, wamekuuliza kuna shida kwa sababu maybe itakuwa na shida baadaye, kwa sababu sisi tukienda saa hizi mnaweza enda kuvurugana kwa nyumba, na hiyo pia si hatutaki.
Mm.
You understand that?
Okay. So because of time, wewe ulikuwa unaona aje?
Mi naona iko poa. Eh?
Are you sure?
mimi niko sure mimi naweza angalia simu yako.
Mm.
Yeah. Unaweza angalia simu yangu vile amesema,
Mhm.
Mhm.
uone kama kuna issue yoyote. Alafu ukishamaliza kuangalia simu yangu, then ulete yako ama sijui ni
Mm.
Hivyo hivyo.
aje.
Mhm.
Mhm.
Eh, ama sijui ni aje.
Sawa. So tuangalie yake, eh?
Yeah.
Mm.
Okay.
Umeona hata venye kwambia yangu haina password.
Okay. Sawa sawa, shika umpe basi.
Haya.
Eh,
Unataka especially unataka kuangalia wapi?
nasema haina password, niko na password wewe.
Hivi haina password.
Eh?
Ni screen unaona vile inakaa.
Ehe.
Hii screen sijui kuna
Na mbona screen inasumbua na uko na mzee hapa kama mimi amenibaia simu mara moja tu juu kuna simu ya 20K.
ni juu niliweka protector, ni juu niliweka
Eh.
Mm.
protector.
Okay. Okay.
Unaona ndio hiyo.
Ni sawa sawa. So mzee, unaweza taka kuangalia nini kwa hii simu ya bibi yako?
Mm. Okay. Maybe tuangalie WhatsApp.
Mm.
Mm.
Tuangalie WhatsApp.
Yeah.
Tusiangalie kwa calls tuone anapigianga nani.
Mm. Okay, whichever way, whichever the case.
Whichever way. Ni confirm kila mahali.
Yeah, whichever the
Okay, kwa calls kuna my mom anaongea na mamake sana, my mom, my mom, my mom, my mom. Mbona unaongea na your mom sana?
Dude, best friend yangu lazima nikiwa na issues saa zile nasikia niko emotional so down, nakimbia tu kwa madhi ama nampigia simu namuuliza, "Hey, mam, kuko aje?"
Yeah.
Ananipatia advice. Saa zingine nikiona siwezi enda mbaya kwake juu madhe pia anakaa mbali kidogo, huwezi sema tutashinda umeenda kwake, unaona?
Mm.
So unapata nampigia simu namwambia napitia hii challenge na hii na hii, hebu niambie, kwa sababu mamangu saa hizi unajua yeye as much as mimi nimekuambia tunaenda kumaliza 11 years, mamangu saizi wako na 70, karibu 72 73 years in marriage.
Mhm. Yeah.
So unaona huo ni mtu mwenye, yeah, amekaa sana.
Kweli kweli. Wamekaa sana.
So ndio maana naonanga yeye ndio the best person anaweza nipatia ile advice yenye ninataka.
Yeah. Okay.
Eh, ndio maana.
Umepigiwa.
So unaona hata ndio huyo mamangu ananipigia hata venye tunaongea.
Okay.
Is it okay nikireceive ama?
Sukati tafadhali juu ya time.
Okay, sawa, ndio hiyo.
Okay. Sawa sawa. Aha. Okay, kuna Ken. Ken unamjua ndugu yangu?
That's a Ken who?
Kenneth. Kenneth Ayoma.
Huyo ni family friend.
Oh, family friend. Na family friend siku hizi unajua wanatengeneza.
Friend ya kutengeneza nini hiyo?
Okay, sawa sawa. Acha tuachane nayo.
Mm.
Haya. Aha.
Kuna Mash agent. Nikate tu, nikate.
Yeah, kata tu haina shida.
Okay, sawa.
Mhm.
Kuna Mash agent, unamjua?
Mash agent hao ni wale wanaangalia nyumba zetu.
Oh.
Yeah.
Oh, mko na nyumba eh?
Yeah.
Eh, Mungu amewabariki basi. Ndio maana mnanibariki na chai.
Na 20K tu sio rahisi. Yeah.
Okay, kuna Mr. Charles, unamjua?
Charles huyo is a friend. Is a friend.
The friend. Eh, okay.
Mm.
Si basi acha tuende tu kwa messages ndo tuconfirm kama kuna nini, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Eh, tuingie hapa kwa local messages eh.
Mhm.
Flex Pay hiyo ni nini hapo. Kuna Paul. Paul unamjua? Ameuliza unakam. Paul, unakam.
Ameuliza nini? Huyo ni ndugu yake. Paul is the brother, eldest brother.
Nakwambia mimi hata hakuna kitu yenye ninamficha.
Eh, kwa hivyo kuna Brando Paul.
Eh. Yeah, niko na bro anaitwa mkono nalishuku.
Si ni vile nakuamini sana.
Huyo ni brother.
Niko na bro anaitwa Paul, honestly, yeah.
Aha. Eh,
Yeah, niko na bro anaitwa Paul.
okay.
Yeah.
Hey.
And then sasa sisi seriously we are past your Mickey and Mouse.
Eh, okay.
Hey. Yeah.
Aha. Eh, hapa ni M-Pesa you have received, M-Pesa you have received, M-Pesa.
Mhm.
Eh, okay. Betika, Parkside, sijui hizo zote ni manini.
Mhm.
Beauty director. Yani maana director ni mimi naitangwa Director J, so nikaona hiyo beauty director, unamjua bro?
Mm.
Beauty director.
Yeah, no.
Mr.
Beauty, no, let me see.
Nelson. Sijui amesema my name is Nelson. Sijui hapo ndani, acha tuone. Kuna 500 and 440.
Ah, hapo nadhani mali ananunua product zake hizo.
Okay.
Mm.
Haya, juu imesema kuna 440,
Mm.
4440 imelipwa hapa okay.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
So you know women with beauty.
Yeah.
Yeah.
Hiyo kwa sawa nayo.
Yeah, hiyo iko sawa.
You always make sure.
Yeah.
Mhm.
Okay.
Mhm.
Sawa, acha tuingie hiyo WhatsApp yako ndio tu search mbio mbio.
Mhm.
Mm.
Sawa, umepata WhatsApp ama nikutafutia mali iko?
Nionyeshe ndio hii.
Yeah, WhatsApp ndio hii hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Mm.
Acha ni search tu babe, nione nani amekuita babe. Ni nani na nani anakuitanga babe? Ni nani anakuitanga babe?
Hey.
Kuna mtu amesema have a lovely day babe.
Mm.
Eh.
Kuna mtu nani ashaisema hivyo? Ashaikwambia hivyo?
Yeah, tu ndio uniambie have a lovely day babe.
Umemsave aje?
My hubby.
My hubby. Ehe, okay. Namba yako imeishia na ngapi bro yangu?
Namba yangu niko na namba mbili. Sasa sijui unasema gani.
Ehe. Ile yenye umesave.
Yenye sisi tunatumianga.
Hii amesave kama babe inaisha na 22 mwisho.
22.
Mm.
Eh, umepita mtihani.
Si nilikwambia?
Eh, ehe.
Uh-huh.
Hapa ni my hubby, my hubby, my hubby. Eh. Aha. We. Hapa kuna hizi zingine ni group. Happy birthday come to Uchi babe.
Mm.
Hiyo ni birthday. Ah, ni group, ni message kwa group.
Oh.
Yeah.
Inaitwa Holly's birthday party. Holly's ni nani?
Holly ni best friend yangu.
Okay.
She's a lady.
Okay.
Na ulisema to take long. Mbona naona ni kama tuna take long na unajua.
Taking long. Mm.
Ah, sisi ndo tuna confirm alafu tuchukue costume yake tu confirm tu kila kitu kwa sababu tume confirm yako.
Oh, okay. Mhm.
Sasa tunamalizia tu yako alafu tu confirm yake alafu tuende.
Okay.
Sitakuwa sawa?
Yeah, ni sawa.
Haya.
Mhm.
Kuna Cloudy au ni madem, okay. Hivi Z babes niko Buruburu Shopping Center. Oh, hiyo ni dem.
Na hivi unaona imeandikwa hapo hivi bestie.
Yeah.
Yeah. Huyo ndio best friend yangu, hata anamjua.
Okay.
Mm.
Hapo hakuna. Acha tu search. Darling eh.
Mhm.
Darling. Okay, ni wewe tu umesema yes my darling. I love you sijui and I'll acha nisisome message
Mhm.
Mm.
zenu.
Mm. No one else.
You ehe.
Mhm.
Mm.
Eh. So hakuna kitu hapa kusema ukweli.
Oh, yeah.
Mm.
Sweetheart. Hakuna. Sawa sawa. Yako ako msafi.
Mm. Mhm.
You can have your phone now.
Yeah.
Na leta yako sasa.
Ingine.
Nilete yangu.
Yes.
Si nimedhani tumemaliza hiyo maneno juu ya time.
We are confirming zote mbili kwa sababu si amenini ametupea yake.
No. Me, I was thinking
Aha.
because of time.
Aha.
Huh? Nadhani tunaweza kupea kitu ingine kidogo juu ya time. We just want to tuende nini?
Kwa nini? Madam, umepigiwa simu kwani?
Hata juu nilikuwa naangalia time
Tunachelewa sana.
Aha.
juu yenye tunachelewa, lakini there's something interesting.
Aha.
Mimi nikikupatia simu yangu, nimekuwa na issue, nimekuwa na issue yote.
Ah, ah.
Why would he want to send you something kidogo? Kwani is he trying to bribe you?
I don't think kama ameongea kwa ubaya.
Ah,
Sijaongea.
Eh.
It's about time because si unajua tutachelewa huko.
Eh.
okay, wait a minute. It's about time. It's about time, yes, tunafaa kuenda, lakini hata mi, in fact hata siendi tena.
Why?
By this siendi tena. Mbona usimpatie simu yako?
No, no, no.
Okay, nafikiri unakuwa mkali na tunamuongelesha tu polepole. Bro, bro, wacha nimuongeleshe.
Ah, unajua
Boss, si kwa ubaya, tunataka tu simu yako kwa sababu si maana tumeconfirm kwake, tukaona tu IV, tukaona nani peke yake. Pia wewe utakuwa hivyo hivyo na nilikwambia utakuwa good example kwa community kuonesha being loyal kwa familia inawezekana for 11 years. Unaona?
No, okay, nime understand hiyo lakini because of time. Because of time. You see, you guys have taken a lot of time hapa. Tumeongea sana. So, we just go.
Onye unakataa kupeana simu yako kwa nini?
Wadhi, wadhi, wadhi kama ni wadhi.
Wana kuziha hii.
Twende.
Kuziha hii Onyi.
Let's go, let's go, bro.
Ah, ah, Onyi hapana. This is ah, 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 ah.
I think bro,
Mi
Msikize tu.
wacha tufanye hivi.
no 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 no.
Eh.
We enda shughuli yako sasa. I think now you are okay. We are okay.
Kwani kuna shida simu yako ikipea?
Ah, hapana.
Twende.
Kuna shida ukitupia simu yako boss?
Wait a minute. Onyi tulia. Ngoja.
Twende bwana.
No, ngojea.
Tumesema twende.
Hatuendi mahali.
Tuenda ma 20.
Hatuendi mahali.
Ah, ah, boss, boss,
Tunaenda ma 20.
Hatuendi mahali.
si utulie tu. Okay.
Tunaenda ma 20.
Si umuongeleshe tu.
Hatuendi mahali. Mbona unakataa kupeana simu yako?
So,
Wewe, hebu toa hiyo kamera hapa.
Mbona unakataa kupeana?
hebu ona boss, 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 boss.
Toa hiyo kamera hapa wewe. Kuja hapa wewe.
Acha okay, sawa, ona, sawa.
Wewe boss.
Ni hivyo basi imeisha.
Tumeelewana? Eh, mimi naenda na bibi yangu.
Sawa, sorry.
Hapana, mi hakuna mahali naenda na wewe.
Bibi mwenyewe.
Hakuna mahali tunaenda na wewe.
Eh?
Hakuna.
Ona.
Onyi tunaenda wapi?
Boss, si umsikize tu, si ni bibi
Mbona mtu usipeane
Na
yako.
simu yako?
nimesema utoe kitu hapa.
Sawa, okay, songa, songa, toa, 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 toa.
Hapana, hebu ona hebu hapana.
Sawa, ameshatoa, ashatoa, ashatoa.
Toa kitu hapa. Toka.
Si ashatoa.
Hapana, mi siendi mahali.
Hapa mimi naenda zangu.
Ah, hapana. No, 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 no. Hakuna. Oh my God.
Unasikia maneno msikii?
Boss, usichape, usichape bibi yako.
Toa kitu hapa wewe.
Sawa, sawa, ni hivyo boss.
Onyi unanipiga kwa sababu ya kupeana simu yake.
Ni hivyo. Tafadhali.
Unataka kupigana na mimi?
Ah, ah. Ah, boss. Ah, ni hivyo imeisha. Hatupigani boss, hatupigani. Ah, hatupigani. Sawa, sawa. Madam, si tuonge ongelesha tu bwana yako. Eh? Kwani kuna ubaya gani?
Imagine, huyu mtu tumeoana na wewe 10 years.
Tokeni hapa.
10 years, alafu unakataa kupeana simu. No.
Tokeni simu.
No, peana simu.
Ah, utamuumiza boss.
Peana simu.
Eh,
10 years.
ni hivyo boss.
Toka.
Songa, songa. Mbona boss unakataa ukipeana? Mbona anakataa akipeana simu? Cheki, tulia tu bwana. Pole. Cheki, pole tu kwa hiyo. Lakini tumeitisha tu simu. Madam, ona, tafadhali tu.
Umefanya interview?
Ah, zi.
No.
Ni tulikuwa nataka tu kumuongelesha tu confirm.
Umefanya interview. Zee, umefanya interview. We are going our way. Umefanya interview. No, this is what I get. Thank you.
But hatujafanya kitu mbaya.
11 years. 11 years.
But tunaweza muongelesha.
Seriously? 11 years. Reason yake kutoka peana simu ilikuwa gani? Alafu ananipiga. In this 11 years hajanipiga. 11 years. 11 years. Mimi Onyi ananipiga kwa sababu ya simu, kwa sababu ya messages. Seriously. Kwa sababu ya messages. Mimi ananipiga kwa sababu ya messages. What did I do wrong? Simu yangu si ndo hizi? Si ndo hii simu yangu?
Amepitia kila kitu. Hii simu ndio inafanya nipige mimi.
Ona madam,
Hiyo ndio inafanya nipige mimi.
Usiharibu simu.
Phone inafanya nipige mimi.
Ona.
Simu na in 11 years anafanya simu ndio inafanya nipige. Seriously.
Madam, madam, nisikize kwanza.
Simu. Simu tu.
Okay, calm down kwanza. Tutaongea.
Simu tu inafanya nipige.
Sikiza, tukiza tunaweza ongea mimi na wewe.
Sijaishuku msi hata siku moja.
Sawa?
Sawa.
Ha?
Sawa.
Fanya hivi, wacha tukuje si wenyewe kutafuta, sawa? Nipe tu namba yako then tuone venye tutakushughulikia. Please.
I'm so pissed off right now. Hata sijui kama nitakupatia namba yangu. I swear.
Kwa nini? Sisi tunaweza kusaidia.
I don't know. Oh, okay, how are you going to help me?
Tunaweza jaribu. Tunaweza
11 years. Like seriously, miaka 11. Just like that. Because of a phone call. Not even a phone call, because of messages. That's why he has to hit me. Mi hata babangu hajai nipiga.
sababu kuna kitu inaonekana ameficha. Why don't we go and find out? Kwa sababu najua sahii kama kuna kitu iko hapo kwa simu anaenda kudelete maybe. Unaona?
Truth be told, mimi I'm not talking to him. Simuongeleshi. I swear, mi sitamuongelesha. Mi huwezi nipiga tu hivyo.
Okay.
Mi in this 28 years,
Okay, fanya hivi madam, ile kitu tutafanya tu tafadhali. Nakuomba basi.
hata naona sikia amenipiga nimechanganyikiwa. Nasema 28 years.
Madam, madam, tafadhali nakuomba basi.
Seriously. Ah.
Usiongee sahi. Sahi uko na hasira itakusaidia kitu. Shika kwanza uende home, mimi mwenyewe ndakutafuta. Please, mimi mwenyewe ndakutafuta.
Hata babangu hajanipiga.
Tafadhali.
Yaani simu, hata naweza ichapanisha hapo chini nipasue.
Ah ah, usichapanishe.
Naweza hata ipiganisha huko nipasue.
Usichapanishe. Usichapanishe. Tafadhali tu. Sawa? Tafadhali. Naomba tu uende home, alafu sisi ukituita tu tutakuja. Ama sisi wenyewe tumtafute tuongee na yeye.
Hata if I knew siku yangu itaenda kuisha hivi, hata singeenda mahali.
But madam, sisi tumefanya vibaya kumsimamisha.
Najua mlikuwa mnafanya vitu zenu, but it's okay, ni sawa. But in a way, as much as nasikia vibaya, thank you. Maybe it was meant to happen this way ndio nijue the kind of a man niko na yeye. Mi niko tu blindfolded nikidhani sawa.
I'm sorry. Sawa? I'm sorry. Sawa? Oe.